Yeye awashtakiaye,
Awashitakie mbele za Mungu wetu
yeye awastakie mbele ya Mungu wetu.
mchana na usiku.
Asante. Huyo Mungu ametuambia ya kwamba ijapokuwa tunapigana hizi vita, ijapokuwa tunang'ang'ana kupigana hizi vita, zile vita ambazo tunapigana nazo za kiroho, Mungu anasema ya kwamba kwa kweli, ijapokuwa tutasimama kwa imani, already shetani ashashindwa. Sasa ni jukumu letu lile lengo ama ile njia ambayo tutakayoitumia ili kumshinda, kwa sababu Mungu ashatuhakikishia katika Ufunuo ya kwamba yule mshtaki wa ndugu zetu ambaye anatushtaki usiku na mchana amekwisha kushindwa. Na kama amekwisha kushindwa, mimi na wewe tutafanyaje ili tukaweze kumshinda? Hilo ni jambo ambalo unafaa kujiuliza, nitafanyaje? Kwa sababu kuna jambo ambalo linanisumbua, kuna jambo ambalo linaniangusha, na si vita chache, kwa sababu vita inaanza manyumbani mwetu. Najua tunafikiria saa zingine vita ambayo iko ndani ya manyumba zetu ni vita ya kawaida, lakini saa zingine hiyo vita inaingianga ili ushindwe kupigana vita ya kiroho.
Anaitishwa. Kitabu iko kwa gari. Kitabu iko kwa gari.
Shetani ana njia nyingi sana za kupigana na sisi, na itakapokuwa anapigana na sisi kwa kila njia, na sisi basi tukipigana mpaka nyumba za vita za kinyumbani, tunaichukulia tu kimzaha, tunaichukulia tu kinyumbani, tunaichukulia tu ya kwamba unajua kuna wengine mpaka mkikosana anakupatia maneno makali, ama haikui hivyo wazee. Unajua wazee sana sana inakuanga na shida. Nitasema tu hata kama utacheka tu hapo, najua unacheka, lakini nitasema tu ya kwamba saa zingine wanaume inakuanga ni wale wake ambao tumeoa, shetani anawatumia zaidi, na anapowatumia anawatumia kwa njia moja au nyingine ili kukufifisha na ili imani yako ikaweze kushuka. Na anajua ya kwamba shetani anajuanga tu ya kwamba atakapokabiliana na mwanaume hana haja na mwanamke. Sijui kama hilo mshawahi liangalia. Mwanaume kama alikuwa ndani ya imani, mwanaume kama alikuwa ndani ya imani, alafu kwa njia moja au nyingine aangushwe na yule mwanamke ambaye amemwoa, hiyo nyumba inakuanga ni ngumu sana kusimama. Lakini mwanamke anaweza kuwa mwanaume wake ameanguka zaidi, lakini yule mwanamke anainuka na kupigania imani, nyumba inasimama. Ni kweli au si kweli?
Kweli?
Kwa sababu sisi wanaume hatuwezangi kuvumilia mashida ambayo tunaona ni kama dharau, na hiyo shida ambayo tunaona ni kama dharau inaweza fanya yule hata kama mwanaume ako kwa imani gani, inamwangusha chini. Na hiyo inafanyikanga tu na yule mwanamke ambaye amemuoa. Na hiyo ndio maana ulipata Adam, usidhani aliletewa tunda tu, usidhani aliambiwa shika ule. Lazima kuna yale maneno alipatiwa na yule Eve yakamwangusha, akaona hakuna jambo lingine ambalo atalifanya. Kwa hivyo ile vita ambayo mwanaume anayo, inawezekana kuwa mwanamke hajaifikia hata nusu yake. Na ndiyo maana Mungu unapata ya kwamba yeye kuongea kwake alikuwa anapitia mwanaume akifikishia ulimwengu. Na kufikishia ulimwengu habari, si kwamba mwanamke hangefikisha habari, lakini ni kwa kujua mwanamke ana nafasi ndogo ndani ya moyo wake wa kuangushwa rahisi.
Na ukipata imefikia mahali pale, inakuwa ni huzuni sana yule ambaye atamwangusha, ambaye ni mtumishi wake Mungu. Ndio maana unapata mpaka Samsoni aliangushwa na mwanamke kwa ajili ya maneno machache peke yake. Ilikuwa imemgharimu miaka mingi Samsoni kufanya kazi ya Mungu bila kuangushwa na hata majeshi ya ulimwengu. Lakini ilimchukua tu siku kadhaa kuangushwa na Delaila. Hiyo ndio inatuonyesha kwamba ile vita ambayo iko ndani yetu, ile vita ambayo iko miongoni mwetu, tunafaa kupigana nayo namna gani. Hivyo kama Mungu ametuhakikishia ya kwamba tutaweza kushinda hizi vita. Hebu tusome katika kitabu kile ni cha Mathayo 4. Kitabu kile ni cha Mathayo mstari wa 10. Inasemaje msomaji? Mathayo 4 mstari wake ni wa 10.
Nasema, ndipo Yesu alipomwambia,
Inasemaje? Yesu alipomwambia,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
ndiyo, Asante. Asante. Yesu yeye anatuonyesha njia ya kupigana na shetani, kwa sababu Yesu pia alipokuja kwa mfumo wa mwanadamu alijaribiwa.
Sasa si unirekodie kidogo, unirekodie nipeleke mtoto wangu.
Yale majaribu ambayo tunapigana nayo sasa hivi, Yesu alijaribiwa nayo. Na wakati ambapo tunapigana hizi vita, tutamshinda huyo shetani kwa kuandikwa tu kile kimeandikwa ndani ya Biblia. Na ndio maana unapata sisi kama wana matengenezo tumejitenga na kile ambacho kinaaminiwa kuwa ni imani ya kutupeleka kwa Yesu ambayo haijaandikwa. Kwa sababu utakapokuwa umesimama na kimeandikwa, hiyo tu ndiyo njia ya kumshinda shetani. Na ndio maana unapata ukienda kujadili na mtu ambaye hana maneno imeandikwa, inakuwa ni mvurugano, inakuwa ni vita ya kimwili, inakuwa ni makasiriko na hisia za kimwili. Lakini wakati ambapo utasimama na yule ambaye hamuaminiani na yeye kusimama, na kila mmoja aseme ya kwamba imeandikwa, nimeamini kutoka wapi? Kwa sababu kila imani lazima uamini, unaamini kutoka wapi? Na imani sio jambo ya kusema ya kwamba unamlaumu mwenzako. Imani haufai kumlaumu ijapokuwa hamuaminiani kitu moja. Kwa sababu kuna wengi ambao pia wanakunywa pombe, wanakunywa sigara, wanakula nyama za nguruwe, wanakula kila kitu ambacho kinawapendeza ndani ya miili yao. Lakini unaweza mpata bado anakutolea fungu ya kwamba hilo ambalo analifanya liko ndani ya maandiko.
Ungekata hiyo video, uchukue tena ndio ikubali.
Huyo mtu ambaye anajua kuna fungu ambalo linamkubalisha kula nguruwe,
Hiyo video haichukui saa hii. Sasa unafanya aje?
atakapokuwa ana hiyo imani yake ameitoa pale, atakubali kuisoma tena bila ya kufunga moyo wake, bila ya kuwa na ugumu wa moyo wake, akaweze kusoma, ana nafasi ya kuokolewa.
Oh, inajihesabu. Hii Hata kama inahesabu ni kumaanisha haina storage ya
Ana nafasi ya kuokolewa. Lakini yule ambaye anaamini jambo ambalo yeye liko ndani ya mawazo yake, ambayo yeye ndani ya fikira zake anaona ya kwamba nafaa kufanya hivi.
Atakuja kujua venye ataifanya.
Wengine wanasema nilipata wazazi wangu wakifanya, kwa hivyo najua ni jambo la sawa. Wengine wanapata wazazi wao wakinywa pombe, wanasema mzazi wangu hajai kufa na pombe, na pia mimi naendelea kukunywa kwa sababu sijapata madhara ya nini? Ya pombe. Sasa huyo mtu kumrekebisha itakuwa ni jukumu ngumu sana ya kufanya.
Space imeisha. Sasa hii simu yake.
Kwa sababu hakuna mahali imani yake anaiguzisha kwayo. Hivyo imani ambayo inafanya mtu akuwe ametengenezeka, ambayo inafanya mtu arekebike kwa mavazi, kwa ulaji, kwa desturi, ni kama imani yako kuna mahali umeiguzisha. Imeandikwa wapi? Na hiyo ndio maana tukienda kujadili na wale wengine ambao inaweza kuwa si wa kwetu, wawe ni wa Jumapili, wawe ni wa Ijumaa, wawe ni wa Jumamosi,